Hivyo?
Naweza ndio, najijua mwenyewe akili yangu.
Okay. So
Una kipi cha kumwambia Leonard?
Leonardo. Namshukuru kwa kuja kwanza hapa kwa sababu amekuja kujifunza vitu vingi. Jinsi ya kufanya comedy atajifunza siku ya leo.
lakini anaonekana kama yuko tayari hata kugombana kwa sababu alipita hapa akiwa kifua wazi kabisa.
Sasa mimi lazima nikwambie jamani, miadarati inajionyesha hadharani, baada ya kukemea nyewe mnacheka tena. Tena mnasifia.
Last kabisa Leonardo alishinda Cheka Tu mwaka majuzi kama sikosei. Kwa wewe hii ni competition kubwa sana ambayo inaangaliwa na Tanzania.
Na mimi nilishinda pia. Nilishinda the best comedy challenge.
Okay.
Baada ya Cheka Tu ile alikuja mashindano ya washindi, yani ya wababe wote.
Yes.
Nikaendelea pambano moja.
Yeah.
Nikawa wa kwanza mimi. Na yake wewe alitoka yeye.
Okay, sawa.
Alitoka.
Pengine labda Ndaro, labda tulizungumzie kwa kuja kwa Leonardo kuwahi mapema kabisa.
Ulishinda
Leonardo kawai mapema sana hapa. Unahisi ni kwamba kajipanga sana ama kuna kitu labda amekuja kukifanya ili ukifika pale eh?
Hakuna alichokifanya hakuna. Ni basi tu niseme labda ni hana kazi za kufanya zingine, unajua. Yes, sisi wengine tuna vitu vingine tunafanya. Kwa hiyo unamaliza hili jambo una mia hili, una mia hili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa navifanya, nilivyomaliza ndio nimekuja kumalizia nao.
Pembeni yako naona uko na binti mrembo mzuri sana. Kwa nini Tunda na asiwe mtu mwingine yote kutanguzana naye red carpet?
Tunda rafiki yangu sana.
Kwa hiyo urafiki ndio umefanya wewe umchague yeye kuja naye red carpet.
No, ni rafiki yangu. Hii show ameona ni kubwa akatamani aje kuiona kwa sababu sio mwenyeji sana kwenye hizi show Mlimani. Akaniomba nije naye niwe kama mtu wa kumguide, yaani kama tour guide.
Sawa.
Umekuja kama tuakaika.
Yeah.
Tunda, mambo mzima.
Safi. Yani,
Tunda, pongezi kwanza kwa kuja na Ndaro.
haya, asante.
Hatukutegemea kukuona. Na Tunda sio mtu wa vitu hivi. Imekuwaje leo?
Leo ndio maana nikatamani, mimi napenda sana comedy. Napenda sana comedy, ndio maana unaona ukaribu wangu na Ndaro umekuwa mkubwa sana. Oh, alipokuja leo nikaona na hii ya comedy pia nipite tena na leo nikaona hapana. Nikamwambia ni kaja huko.
Oh, amekupitia na outfit ulizozivaa Ndaro ndo amechagua ama?
Eh.
Usiniambie. Na ukaribu wa kuchaguliana mpaka nguo.
Sana ni marafiki.
Ukaribu wenu ni mzuri sana.
Hauhofi maneno kwa watu juu ambapo nyie mnavyotanguzana saizi, hauhofi maneno?
Na mimi sio mtu wa kuhofia sana maneno.
Kama nakumbuka kuna baadhi ya clip zilikuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tunda na mtu mmoja. Watu wakawa wanasema Tunda na huyo jamaa wako kwenye mahusiano. Kuja na Ndaro hapa leo. Au hisi labda inaweza ikakuvunjia mahusiano yale ya kule. Na aliposti Juma Lokole.
Yale ni sikilize. Hapa joto jamani.
Jamani, hapa joto, kidogo.
Hapa joto. Alafu haya maswali tungefanya baada ya Ndaro kuperform labda alafu.
Jibu tu hilo la mwisho.
Tujibu tu hilo. Ili
Haya ni marefu, mimi nasikia joto.
hauhisi labda mahusiano yanaweza kuvunjika
La mwisho hilo.
Mahusiano yale.
kule ambapo Juma alipostiga akasema uko kwenye mahusiano penzi zito.
Mimi sikuona wala sikuona kweli.
Na akasema siku sio nyingi tunasubiri ndoa kwa sababu
Ndugu yangu, hebu uliza kuhusu show.
Okay, sawa. Mimi ningependa nikuulize,
Ngoja tumalizie na Ndaro bana.
kama hili swala
No,
kwani
limekuumiza
hebu tuongelee show.
umemchagua Ndaro ndio akulete kwenye show hii na sio Leonardo na watu wengine?
Lakini kila mtu ana mtu wake ambaye anapenda sana kwenye mimi Ndaro nilikuwa nampenda sana. Vichekesho vyake na
Okay.
Unatuambia tusubirie nini humo ndani Ndaro?
Show, sasa utasubiri nini mandazi?
Okay, unawaahidi nini mashabiki zako? Maana yeah.
Nawaahidi nini? Nawaahidi show nzuri. Watu wataenjoy, watacelebrate sababu nimejiandaa muda mrefu sana. Vitisho viliko vingi mitandao. Leonardo anatisha na mimi natisha. Kwa hiyo vitisho visishie kule tu, tuje kutisha. Kwa kama ulikuwa unatisha kumbe hamna kitu, leo ndio itatambulika huko ndani. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri. I'm sure kila mtu ataenjoy aliyeingia huko ndani siku ya leo.
Ndaro, kwa upande wako kile kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kama ugomvi, mnabishana kati yako wewe na Leonardo, ilikuwa haijakuletea labda mtafaruku kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanapenda kazi zako, wanapenda kazi za Leonardo. Ilikuwa haijaleta shida labda?
Ilileta. Wapo walikuwa wananiataki wana na mimi na mind. Yaani mimi mtu akiniataki na mimi namuataki, yaani sijawahi kurudi nyuma.
Kwa nini?
Kwa na kishamwataki na yeye anaanza kuona kama huyu mbona kama yeye ni cheese kabisa huyu. Inabidi ajirudi tu. Natafuta mwingine ambaye ananiataki, namfuata mimi namfuata DM. Yaani tabia moja, mtu akiniataki mimi, sawa?
Kwenye comment.
Nitakujibu. Sipolizika na ku DM. Nikiona haiwezekani karibu aliokufollow, hii ni ndio mnajua huyu ni kutafuta hadi ulipo. Kwa hiyo nimejaribu kuzisolve mpaka sasa hivi zinaenda clear kabisa.
Watu wanajiuliza kikofia chako kile, mbona leo hujaja nacho?
Sawa sawa.
Kipo. Kipo na muda wake ukifika mtakiona.
Nacho nyumbani.
Yeah.
Sije kaa ni kikofia ambacho amekabidhiwa nyumbani.
Hmm?
Umeshakabidhiwa nyumbani kule kwa ajili ya kufanya nacho kazi.
Hapana, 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 hapana.
Sawa sawa.
Kabla ya kukuacha
Nakadiria kwamba labda inaweza kanisa 7 au saa 8 show itaisha. Sio? Unapomsindikiza kumrudisha nyumbani. Bibi anapokelewa na nani huyu?
Anapokelewa nani? Sasa mimi nitajua familia yake inampangaje nani mpokee au kila familia na mpokeaji?
Kuja kwa bibi.
Kwenda mwenyewe.
Sasa jamani, mimi
Hapo kurudisha na kupokelewa.
Anaenda mwenyewe, si umempigia.
Yes, nitaenda na drop kwake pale, mimi nitaondoka.
Au sio?
Ah, kwa hiyo yuko nyumbani kwake. Okay, sawa.
Karibuni ndani bwana.
Mi